Tunashukuru tena Mungu kutupatia tena muda ya kuwa mbele zako kupitia shene yetu Wateule Tuwe Macho. Baada ya kutoa fundisho kuhusu alama za mwisho wa dunia, kwa sasa tunaanza sehemu yetu ya pili ambayo itahusu alama za kurudi kwa Yesu. Tutasoma kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 24. Mathayo 24 ule mstari wake wa 3 inasema, na wakati alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamkwendea peke yao wakisema, utuambie maneno haya yote yatakuwa wakati gani? Ni nini alama ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni msidanganyiwe na mtu, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo, na watadanganya wengi. Mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msiogope, kwani sharti maneno haya yatimie, lakini mwisho haujakuja bado. Maana taifa litapigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Yatakuwa njaa na matetemeko ya nchi kwa pahali mbalimbali. Lakini maneno haya yote ni mwanzo wa uchungu. Alafu watawatoa ninyi kuteswa na kuwaua ninyi, na mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mpendwa, hapa ni wakati ambapo Yesu yuko akisimulia pamoja na wa mitume wake baada ya kumswali ni alama gani ambazo zitawajulisha ya kuwa yeye amekuwa karibu kurudi. Na Yesu alianza na jambo moja, anawaambia ya kuwa Wakristo ama Makristo wengi wa uongo watajitokeza, na Makristo wa uongo watajitokeza tu kwa ajili ya kuwapoteza wengi. Kwa nafasi nyingine nasema ikiwezekana hata na wachaguliwa. Ni alama ya kwanza ambayo Yesu anazungumzia kuwa ni lazima Wakristo wa uongo wapate kujitokeza. Tulisikia kuna Yesu wa Uganda, tulisikia kuna Yesu wa Amerika, tulisikia kuna Yesu ambaye sijui ni wa nchi gani, tulisikia kuwa hapa Kongo kuna Yesu wa Kongo. Hizi zote ni alama, na kazi ya hawa ni kuwapoteza watu. Na wakati tunaona hii, lazima tujue ya kuwa Yesu Kristo yuko mlangoni. Akasema kuwa watadanganya wengi, na kwa leo kabisa wengi wamedanganywa, mpaka watu wengine wamelewa, wanakosa waende wajenge kwa msingi gani? Kwa nini? Ni kwa sababu lazima huu nabii upate kutimilika. Jambo la pili akasema, mutasikia habari za vita na matetesi ya vita, lakini msiogope, kwa sababu sherti maneno haya yatokee, lakini haitakuwa njoo mwisho. Matetesi ya vita tumeyasikia, tunayaishi wakati tunaona namna gani nchi zinapigana nchi juu ya nchi. Kwa leo wakati Urusi na Marekani vinapigana, ni ufalme ambao uko unapigana na ufalme mwingine, na hiyo ni alama ambayo lazima tunapoitambua tujue ya kuwa Yesu Kristo yuko mlangoni. Akasema ya kuwa kutakuwa vile vile matetemeko ya nchi mahali mbalimbali.
Kwa leo unakutana namna gani nchi zinasumbuliwa na miporomoko, maji yanafurika. Tulisikia hapa Rwanda jinsi maji yalimaliza watu. Tumesikia katika nchi ya Kongo eneo za mtaa wa Kale, mahali panapoitwa Bushushu, namna gani watu zaidi ya maelfu wameangamia kwa ajili ya miporomoko. Tunasikia katika nchi kama vile Amerika ama Etazini, tunasikia namna gani Los Angeles ni vile kubwa kabisa miongoni mwa vile za hii nchi, lakini kwa leo utakutana kuwa maji yako yanapanda, maji yako yanapanda na ni hatari kubwa kwa hiyo nchi. Hizo zote ni alama ambazo Kristo alizizungumzia na ni lazima zipate kutimilika. Lakini Yesu akasema haya matetemeko itakuwa ni mwanzo ya uchungu, lakini mwisho utakuwa ni bado. Akasema ya kuwa watawatoa ninyi kuwatesa na kuwaua ninyi, na mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mpendwa, kama unataka kuelewa jambo hili, rudia tena ufikiri wakati ya corona, namna gani makanisa ulikutana kuwa ndio walifunga milango ya vilabu na mambo mengine, lakini kwenye makanisa walitia mkazo sana. Na huku kwetu ilikuwa imetangazwa kuwa mchungaji atakayekutanika ndani ya kanisa lazima alipe franc congolais 700,000, 700,000 francs. Unakutana kuwa njo kwenye amande ilikuwa ya makali sana. Kwa nini? Wakati shetani atataka kufunga injili, kufunga makanisa, atatumikisha viongozi wa nchi wawe wakali sana kuhusu nini? Kuhusu ibada. Na hiyo kuwatisha ni kusudi watawaliwe na oga na wasipate tena namna ya kusanyika. Kumbuka kipindi cha corona, watumishi wengi walikana Wakristo, watumishi wengi walikimbia, wengine walikataa kabisa. Hata Mkristo angelifika tu kuombea walimfukuza. Kwa nini? Tayari ilikuwa ni alama tu, ilikuwa ni kupima kanisa, baangalie nguvu ya kanisa, baangalie msimamo ya kanisa. Lakini kuna wakati ambapo hiyo sasa itakuwa realite, na hapa kabisa kila mwenye atakuwa anaitia jina la Yesu atakuwa kitu cha kuchukiliwa na hii dunia yote mzima. Na katika hiyo kuchukiliwa wengi watajikwaa. Maana yake nini? Wengi wataanguka, sababu wengine watasema kama kuamini Yesu imekuwa chanzo ya kuteseka, afadhali bibakie kwenye vinabakia, na ile tafanya kuwa watu wengi sana wakane imani. Ndio maana nikwambia kwa leo watu wangali wanajidai sisi tuko wa Kristo, mimi ni mchungaji, mimi ni pastor, mimi ni mwalimu, mimi ni nabii, mimi ni bishop. Lakini kuna wakati ambapo hizo jina watu wengine wataanza ogopa, watazikataa na kuanza hata kuogopa kuitwa ndani ya hizo jina. Na hapo hapo tena nasema ya kuwa halafu wengi watajikwaa na watatoana. Aseme hii wakati yenye kanisa litakuwa liko ndani ya ziki, sababu mbele parapanda iliye kutakuwa kwanza ziki, na kazi ya hii ziki ni kuyungulula kanisa kusudi wale ambao kiukweli walikuwa ni wateule watatambulika, na wale ambao waliingiaka ndani ya kanisa kwa siri watazikana imani hadharani, na haitajali eti ni cheo au ngazi. Utakuwa unamuona mtu ni mkubwa ambaye labda imani yako njoo kwenye ilikuwa inajengwa, anakana imani juu ya nini? Juu ya pesa. Na kama atakana imani, lazima wewe uanze ujue kuwa maana yake tayari Yesu Kristo yuko mlangoni, na hapo itaomba wewe unajikaza kuchunga msimamo wako, kwa sababu Biblia inasema kwa kitabu cha Yeremia, alaaniwe. Yeremia 15:17, alaaniwe anayemtegemea mwanadamu. Kama imani yako inajengwa juu ya pastor wako, kama imani yako inajengwa juu ya mchungaji wako, wakati labda utamuona yeye amekana imani, hapo na wewe utakuwa umeanguka. Lakini lazima tujenge imani yetu juu ya Kristo. Mungu atusaidie sana. Manabii wengi wa uongo watasimama Na kudanganya watu wengi. Zaidi ya walimu wa uongo kutajitokeza pia manabii wa uongo, nao watakuja kuwadanganya watu, eti ikiwezekana wawadanganye hata wachaguliwa. Ukiangalia leo watu wamelewa, watu wengi sana wanataka tu unabii, watabiriwe, wamwambie atakuwa namna gani kesho. Na hii imeleta kuwa Wakristo wazagaezagae. Leo wanahangaika kwa makanisa huku na kule, msimamo umepotea. Sababu manabii wamekuwa kitu cha kuvutia sana kwa leo. Kwa kweli manabii wa Mungu wako na wanafanya kazi ya Mungu katika uaminifu, lakini pia utambue ya kuwa sio wote wanaomuita Bwana Bwana ndio watakaoingia. Na Yesu akatuambia kuwa angalieni, mjiazari, kwa sababu manabii ya uongo watajitokeza. Mathayo sura 7:15 mpaka 23. Aseme watakuwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani mwao ni umbwa za mwitu wakali. Na ndiyo maana mpendwa, mtoto wa Mungu, lazima utambue ya kuwa hii ni alama. Manabii watafanya miujiza na bado hatujaona miujiza. Kuna wakati na wengine wataingia hata ndani ya makaburi kufufua wafu, wengine watatembea juu ya maji, wengine watafanya hiyo hiyo miujiza ambayo Yesu alifanya kusudi wawavute watu kwenda nyuma yao. Lakini Yesu akatuarifu ya kuwa angalieni mtu asiwadanganye. Hata kama watawaambia ni hapa ndipo ukweli umekuwa, usisadiki. Mungu atusaidie sana. Hama nabii nao watakuja ni kwa ajili ya kudanganya wengi. Yesu akasema kuwa na kwa sababu ya uovu utaongezeka, mapendo ya watu wengi itapoa. Leo nakutana, zamani Mkristo iliomba mkopeshe mwenzake pesa wakati kwa magumu, lakini leo imekuwa matatizo. Na Mkristo naye anaanza mira mwenzake Mkristo, na wakati anashinda kumlipa, upendo ya huyu mwenye alimkopesha inapoa, na huyu anasema sitaongeza tena kukopesha mtu mwingine. Lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndio watakao okolewa. Mungu atusaidie sana. Ndipo sasa kwa Mathayo 23 ule mstari 24 mstari 23, ndipo Yesu akasema sasa, na wakati mtu atakapowaambia ninyi, tazama Kristo ni hapa au kule, msiamini, kwa sababu makristo ya uongo watasimama na manabii ya uongo nao wataonesha alama kubwa na maajabu, wapate kudanganya kama ikiwezekana hata wachaguliwa. Lakini Yesu akasema, tazama nimekwisha kuwaonya ninyi. Basi kama wakiwaambia ninyi, tazama yeye ni jangwani, musitoke. Tazama yeye ni katika vyumba vya ndani nyumbani, musisadiki. Kwa maana kama umeme unavyokuwa toka mashariki na unaonekana hata magharibi, hivi kuja kwa mwana wa watu kutakavyokuwa vile vile. Kwa maana pahali maiti inapolala, pahali tai watakapokusanyika. Mpendwa, hizi ni alama mbalimbali ambazo Yesu Kristo alizizungumzia kuhusu kurudi kwake. Na tunapochunguza kiukweli, hizi alama zote zimekwisha kutimilika. Ukiangalia vizuri, ukichunguza vizuri, hakuna ambayo haijaonekana. Kama ni manabii tumekwisha kuwaona, hata kama wengine wako wanakuja walio nguvu kuliko hao ambao tumewaona. Niko ninajiuliza wakati Wakristo wako wanachanganikiwa tu kakitu kadogo tu kanamtisha. Hata mtu mwenye amesha kuwa na wanamke tatu akisema tu kwa lugha anadanganya. Je, hawa nao ni Wakristo? Ni mtindo gani hii ya Wakristo ambao tunawalea ndani ya makanisa? Je, hawa ambao wanadanganywa kwa bure, wakati sasa udanganyifu kamili utakaposimama, je, wataweza kustahimili? Mpendwa, Yesu akatuambia ya kuwa wakati tunaona haya yote tuinue vichwa, kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Wakati tutaona vitu kama na hivi, tuwe na kiasi, tusilemewe Na ugumu na uzito wa maisha, kusudi ile siku isije katupate kama vile mtego. Tumetaka kwanza, mpendwa, tukufasirie kwa ufupi ni alama gani ambazo Yesu Kristo alizizungumzia wakati iko na waeleza wa mitume wake. Na acha basi kwa audio ya kufuata tupate tena kuzungumuza pia juu ya alama za kiunabii za kurudi kwa Yesu. Asante na Mungu akubariki kututega sikio.